Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 7 ambapo niliwawekea hili tukio la huyu bibi ambaye ni mtu mzima kiukweli, ambaye nyumba yake ilikuwa inapigwa mnada na benki. Na sababu kubwa ya kupigwa mnada na benki, bibi alikuja kuambiwa kwamba nyumba yako umekopea mkopo. Bibi alishangaa sana, akasema mimi sijawahi kukopa mkopo benki. Akaambiwa kwamba mwanao, kijana wako ndo alikuja kuweka dhamana hati yako ya nyumba na dhamana nyumba yako, na ndo akapatiwa mkopo akachukua hizo pesa. Bibi alishangaa kwa sababu bibi hana mtoto, yani alizaa mtoto mmoja tu na mtoto wake alishafariki, kwa hiyo yuko na wajukuu. Sasa baada ya kuelewesha vizuri, alivyomjua huyo mtu akasema huyo mtu kweli namjua na alikuwa anakuja hapa nyumbani kwangu na kweli nilimpa hati, lakini nilimpa hati baada ya kusema kwamba anakwenda kunisaidia kupata jiwe, sijui jiwe la kwenye ardhi, namba, sijui vitu gani huko. Sasa anasema baada ya kuwa, kwa sababu huyo baba alikuwa anaenda hapo mara zote, kwa sababu ni baba mtu mzima na hakai maeneo ya mbali sana na eneo ambalo anakaa huyo bibi. Nakumbuka nilienda nilimtafuta mpaka yule baba, akaniambia sijui ongea na mwanasheria wangu, sijui vitu gani nini, na nilivyoongea na mwanasheria yake kiukweli sikumuelewa, lakini niliwaambia tu wale wajukuu yule bibi nini wafanye, na kweli walifuatilia. Niliwaambia waende kufuatilia kwanza ardhi hiyo hati, na kweli walienda huko walifuatilia, wakakuta hati ya bibi ipo vile vile, jina halijabadilishwa, lakini tu ndio ilikutwa kwamba hiyo hati ina deni kweli, imekopewa pesa benki. Kwa hiyo wakawa wamepeleka malalamiko yao mpaka kwa mkuu wa wilaya kwenda kusema kwamba sio kweli bibi amechukua ile pesa. Na yule bibi nakumbuka niliongea naye, alisema hajachukua ile pesa benki, ni huyo mtu alijifanya kwamba yeye anataka kumsaidia kwa kumwekea jiwe la msingi, sio kumwekea umeme, sio kumwekea vitu gani, ndio akamrubuni yule bibi kuchukua ile hati, kwa sababu bibi mwenyewe kiukweli ni mtu mzima kama unavyomuona. Sasa baada ya hapo ndo mvutano ukawepo, lakini baada ya kuwepo mvutano mkubwa tu ndo nyumba ya bibi ikaanza kupigwa mnada. Ni muda mrefu hiyo nyumba ya bibi ilikuwa inapigwa mnada, lakini mambo yalisimama simama kutokana na kwamba bibi yeye mwenyewe alikuwa anajaribu kuomba sheria imsaidie kuhusiana na hilo, lakini kwa vile ni mtu mzima naona yani hata sielewi, kwa sababu hata wajukuu zake walikuwa wanafuatilia na mimi niliwaeleza nini cha kufanya, lakini inaonekana hakukuwa na mfuatiliaji tena mzuri, kwa sababu utamsikia hapa mjukuu wake anasema kutokana na mambo ya corona na nini walistop kwenda kuendelea kufuatilia, na baadaye ndo mambo ya uchaguzi yakawa yameingia, wakawa wamesubirishwa. Lakini kiukweli bibi alikuwa anataka kusema kwamba lile deni sio yeye aliyokopa, japo dhamana ilikuwa imeshawekwa tayari nyumba yake. Sasa ndo juzi Jumamosi inavyosemekana walikwenda watu ambao wenyewe wanasema ni mabouncer, na walivyofika pale kwa bibi wakasema kwamba hiyo nyumba inauzwa, inapigwa mnada, na kweli nyumba ikauzwa, ikawa imeuzwa milioni 60 kwa mujibu wao. Sasa bibi alipata mshtuko ambao ulipelekea bibi kupoteza maisha. Msikilize mjukuu wa bibi huyo akiwa anaelezea.
Geahhabibu vile ulivyotuelekeza tunashukuru. Tulichukua hatua tukaenda mpaka kwa mheshimiwa, lakini hatukubahatika kukutana naye, tukawakuta mawakili wakatuelewesha, tukaenda chumba namba 25. Kweli tumeikuta hati ya bibi ile ni yenyewe halali, lakini deni ndio limeambatanishwa kule. Tukaomba basi kwa kumsaada kuwasaidieni, nendeni kwa mkuu wa wilaya. Kwa mkuu wa wilaya tuliitwa na watu wa benki na bwana Roilo, na sisi tulivyokusanyishwa, Roilo akaulizwa maswali, Roilo alishindwa kujibu. Hatima yake mheshimiwa mkuu wa wilaya akasema Roilo utaenda jela miezi 2, na mjukuu wa bibi itabidi umchukue bibi uende naye nyumbani mkaendelee kula ugali, mtaitwa. Lakini badala ya hapo tukawa kila tukifuatilia masuala ya corona yakawa yametuzuia. Tukakaa tena tukaenda, tulivyokwenda tukaambiwa kuna la uchaguzi mpaka tutaitwa. Lakini cha ajabu, siku ya Jumamosi watu wa benki walikuja hapa kuja kuvamia na kumkuta bibi, wakaingia na mabaunsa kama watatu, walikuwa watu 7, wakamvamia bibi, bibi akaanguka chini, na ambaye kuna mdada alikuwa anamsaidia bibi naye alianguka. Wale wakapiga mnada nyumba wakauza thamani ya milioni 60.
Walipiga hapa mnada.
Na watu walijaa. Lakini walipoulizwa maswali wakawa wanajibu tu majibu ya kubabaisha, sijui anatakiwa huyu mjukuu wa bibi aje kule benki, lakini bibi wakimwacha ameshaanguka, na hatimaye bibi ndo amempotezea maisha, amefariki. Leo tumezika saa 7 ya mchana, ndio tumebaki na majonzi hayo, tunasikitika sana.
Na nyinyi mmeachwa wajukuu wangapi vile bibi?
Wawili.
Watoto hana lakini bibi?
Hana.
Ndio wazazi
Alizaliwa baba yetu si mmoja peke yake basi.
Ndo akawa.
Nimebaki mimi na kakaangu tu.
Hatuna mbele wala nyuma, na wanavyodai wanataka kuuza milioni 60, wakati milioni 30, milioni 30 ndo watuachie sisi.
Ndio alivyosema.
Baada ya kuhojiwa na mjumbe.
Siku hiyo mjumbe aliwahoji.
Aliwahoji akamwambia mimi sifahamu kama mnataka kuvamia kwenye mtaa wangu. Kwa mjumbe naye nimempigia simu mwenyekiti wa serikali za mitaa, anasema mimi sijasaini, nimewakatalia kwa sababu ile swala najua lipo kwa mkuu wa wilaya. Wanipe karatasi iliyotoka kwa mkuu wa wilaya iliyosainiwa na mimi nitasaini. Wao walijichukulia hatua yao wenyewe maamuzi, wakaja kupiga mnada nyumba na kumsababishia bibi kifo.
Kwa hiyo bibi alipata kama mshtuko.
Amepatwa na mshtuko, ndio alianguka chini na kuzima, ndo kuamka tena, hatimaye umauti tu.
Tangu alipoanguka kwa
Tangu alivyoanguka tena hakuna kauli.
hakusema chochote. Hebu nikumbushe, alikuwa akija hapa anakuja kumwambiaje bibi? Alimwambiaje bibi mpaka bibi akampa makaratasi?
Alimwambia bibi, mimi nataka nikusaidie kwa sababu kutokana na wewe mtoto una, nitakuwekea hati nani mawe yani ya ardhi, nitakuhangaikia masuala ya umeme. Na baadaye akamwambia, akamrubuni, nipe hati nikakuchukulie pesa kwa wadhamini, nikakununulie gari ambayo inayoitwa Icha yenye thamani ya milioni 80 Icha.
Icha.
Hatimaye hela hizo zilivyotoka bibi hajui, anakuja kustukia tu watu wa benki wanakuja kuuza nyumba na wanasema huyu kijana anasema ni mwanao ambaye uliomzaa.
Na bibi alimpa hati.
Bibi kweli anasema mimi hiyo hati alichukua kwa kunirubuni. Akaenda kukopa mkopo, lakini yeye alimwambia wadhamini ndio anataka wakudhamini uchukue hiyo gari afu nitakuwa nalipa mimi kidogo kidogo hiyo hela.
Kwa hiyo hati ya bibi haikuwahi kurudi.
Haikuwahi kurudi na mpaka sasa hivi wanayo benki wenyewe wanasema wanayo. Wanachohitaji wao deni lao wajue nani analipa, watairudisha hiyo hati.
Na ni mtu ambaye mnamjua mnasema, au ndio mlikuwa mnamuona na bibi tu?
Tunamfahamu kwa sababu anakaa yani sokoni, tuseme soko jipya ndo anakoishi.
Mlikuwa mnafahamiana naye tangu zamani?
Hapana tu baada ya kumuona kwa sababu anadai yeye ni rafiki, alikuwa rafiki wa marehemu baba yetu. Na ndio maana bibi alimwamini akamwona kama mwanawe na kumweka mbele kwa kila jambo. Lakini kumbe mwenzie aliingia kwa njia nyingine mbadala ya kumtapeli.
Na ni kweli alikuwa rafiki wa baba yenu?
Mimi kwa kweli sijui kwa sababu nilikuwa bado mdogo, sifahamu. Msababishia msiba huo. Tuliambiwa tumepewa notice siku 14. Lakini hiyo notice walotugaia haina tarehe, nani mjumbe hajasaini wala mwenyekiti wa serikali za mitaa saini hakuna.
Nimezungumza na dada mwingine ambaye alikuwepo kabisa siku ya tukio, ambaye ndo alikuwa yuko na bibi hapo nyumbani. Msikilize na yeye.
Mimi nilikuwa nimekaa pale naosha vyombo, bibi alilala pale. Wakaja watu 7, ni mabaunsa, wamevaa nguo nyeusi kuanzia viatu hadi kofia. Kageuka nyuma, kugeuka nyuma ndo nikawaona. Na mimi mwenyewe nikapata pressure nikadondoka. Na bibi pale alikuwa amekaa, alivyowaona tu na yeye akadondoka chini. Mimi nikanyanyuka, nikaenda kumwangalia tena bibi pale, nikamwacha amelala, nikarudi tena. Wakasema dada, sisi tumekuja, matangazo yetu tumeweka kule juu kama nyumba tunauza, na kama nyumba tunauza tunakuja sasa hivi kupiga mnada. Mimi nikamwambia sawa, wakaondoka. Walivyoondoka nikamwendea pale bibi, nikamkuta bado hali iko mbaya. Nikamuinua bibi, kuna mkaka ambaye tunakaa naye hapa, nikamuita ndani alikuwa amelala. Nikamwambia toka kwanza tuje kumsaidia bibi. Akatoka, tukamsaidia bibi, tukamkalisha kitako. Akasema mimi nilijua watu wa NUA wanakuja kufuata, wanakuja kusoma mita. Nikamwambia hapana, nasema wale wanakuja kuuza nyumba. Kweli tukakaa muda dakika 10, ikabidi wamekuja wakaanza kupiga nyumba mnada. Basi tokea hapo hali ya bibi ikawa imebadilika mpaka kifo chake. Akawa amesikia amekaa, akakaa tu kimya, hajasema kitu chochote. Akawa analia tu. Wamepiga mnada, wameondoka. Bibi akaendelea vivi.
Mteja alipatikana.
Mteja wenyewe anasema amefikia milioni 60, lakini sisi hatujamuona.
Na kaka huyu pia na yeye alikuwepo siku ya tukio, na mwenye msikilize.
Mimi kwa majina naitwa Hamisi Mbombombo. Mimi ndo naishi na bibi hapa mpaka linamkuta tatizo kwamba niko naye. Siku ya tukio ilikuwa watu wa benki walikuja bila taarifa. Wakatukuta mimi na yule dada ambaye yuko pale yule mhoji. Kwa sababu aliingia tu ghafla yani. Lakini katika kuingia kwao nikajaribu kuwauliza, jamani, mna vielelezo vyovyote? Kwa sababu mbona mnaingia kila siku mnamtisha bibi? Na bibi mpaka sasa hivi anaumwa umwa. Sasa bwana, sisi tumekuja tumepewa mamlaka Na benki ina maana tuje tuuze nyumba. Nikamwambia sasa mnakuja kuuza nyumba, mbona hamjanipa notice? Kwa sababu kuna notice inatakiwa itolewe na kuna taarifa inatakiwa itolewe. Ila kuna ule mmoja akajibu akasema, bwana kuna matangazo tayari sio fanya nini? Tushakuwa tunatangaza na tujabandika. Akasema sisi tuko huko hatujui chochote. Sasa siku hiyo bibi baada ya kusikia makelele yale na wale wakamwambia bwana nyumba imeuzwa hata na milioni 60, ikabidi bibi aanze kuteleza taratibu, akalala. Kwa kweli akazimia. Sasa tukawa na mambo mawili, na maana kutafakari ile notice na kumtafakari yeye kwa nini amefariki. Nimemtikisa bibi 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 bibi, lakini nikaona yuko kimya. Ikabidi niombe majirani hapa wale watatu na yule dada, nikamchukua bibi nikamuingiza ndani. Nilipomuingiza ndani akaanza kukoroma. Alipoanza kukoroma mara ya kwanza, akakoroma mara ya pili. Kwa kweli ni masikitiko na ni pigo kubwa kama kwa wanafamilia. Kwa kweli bwana Oiru vitu anavyovifanya kwa kweli sio kweli. Yaani anavifanya vitu vya muonevu, kwa sababu kama bibi ameshapata umauti kwa sababu yake, kwa sababu ya kumpiga piga pressure.
Lakini pia nimezungumza na jirani wa eneo hilo, Bi Halima Kuku, ambaye naye alikuwa anazungumzia masikitiko yake.
Mimi ndo jirani wa bibi, jirani ambaye mambo mengi tu nimemsaidia, na haswa kwa hili mpaka linatokea. Siku ya Jumamosi benki walikuja siku ya Jumamosi kuja na matangazo yao, wanauza nyumba. Wanauza nyumba ya bibi mkongwe, yani bibi ni mkongwe hata wewe ukienda pale ukimwona yule bibi huwezi kusema kwa nyumba yake unauza. Basi baada ya kufika pale matangazo yao tunauza nyumba, tunauza nyumba. Tukasema hii nyumba mbona ilishatangazwa tayari kama inauzwa, lakini haijauzwa tena kwa sababu tulifika mpaka kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya, wakaisimamia, wakamsimamia bibi, na mpaka yule aliyochukulia mkopo akawekwa ndani, akaambiwa akae ndani miezi miwili. Naona baada ya hapo akitoka alipe. Lakini tunashangaa tena leo siku ya Jumamosi benki wanakuja wanauza nyumba. Na kweli wameuza, wakampa bibi siku 14 aondoke pale. Mkongwe kama yule kashindwa kuvumilia. Siku ya Jumamosi aliyopewa siku 14, bibi yule akaanguka pressure. Kwa hiyo toka Jumamosi alianguka pressure bibi mpaka Jumatatu anafariki. Mpaka hivi leo hii hapa ndo tumezika, tumemaliza msiba.
Kwa hiyo ndio hivyo, kwa mujibu wa wajukuu wanasema bibi baada ya kufuatwa na mabaunsa ndio kitu ambacho kimemfanya bibi aweze kupoteza maisha kwa sababu ya mshtuko baada ya kuwaona wale watu na kuambiwa kabisa kwamba bibi, nyumba yako inapigwa mnada na imeuzwa milioni 60. Na benki inasemekana yule baba alikuwa amekopa milioni 30 ambao ndo wanasema wanadaiwa. Kwa hiyo inatakikana ilipwe hiyo milioni 30. Milioni 30 sijui amepewa wajukuu watapewa wao kwa mujibu wao watu walifanya nini waliokuja. Kwa hiyo mimi nimefika pale, bibi amezikwa leo hii, maziko yake ndio yalikuwa yamefanyika. Na kama unavyoona hali ndio ilivyo hapo nyumbani. Sasa hawajajua hatima yao, lakini wamepewa siku 14 waondoke kwenye hiyo nyumba kwa sababu nyumba ishafanya nini? Imeshauzwa. Usiache kutembelea katika YouTube channel ya Geah Habibu ili uweze kuyajua na kuyaona mambo yanavyoendelea kwenye maisha yetu ya kila siku.